MC alikuwa anafanya kazi na kijana mmoja hivi ambaye sasa hivi MC Pilipili dili zimekuwa chache za UMC. Umenielewa vizuri? Yaani kimsingi kafanya nini? Ka drop. Ndio maana anaonekana kila sehemu anafanya nini?
Kadrop eh.
Anajitafuta upya.
Okay.
Story aliyonipa yule bwana.
Na anaumwa macho lakini anakomaa hatari.
Story alionipa yule bwana, yule bwana alikuwa ni DJ wake. Umeshanifahamu vizuri. Nilikutana naye siku moja muda mrefu kama wiki mbili zilizopita hivi. Akaniambia bwana, akamwambia kinachoendelea vipi, mbona Pilipili kama haeleweki hivi, anaibukia huku mpaka Twanga Pepeta, unajua anaenda saizi Umeelewa vizuri, anaibuka.
Ah! Twanga pepeta inogile.
Akasema
Amekuwa mwenzetu.
Pilipili aliingia kwenye ile shughuli ya kufanya nini, kumtumikia Mwenyezi Mungu. Umeshanifahamu vizuri, akafungua kanisa kama unakumbuka pale Mwenge. Kanisa likaenda, mambo kidogo yakawa sivyo ndivyo kama alivyokuwa amefanya nini, ametegemea.
Sivyo ndivyo. Natarajia.
Ametarajia.
Yule bibi akawa amekaa nyumbani, umenielewa vizuri eh? Pilipili katika harakati za kujitafuta huku na huku, kumbe Pilipili akapata mtoto nje,
Hey!
Nani?
inavyosemekana.
Nani ukapa?
Pilipili akapata mtoto nje.
Pilipili au mwanamke?
Pilipili. Umenielewa vizuri? Pilipili. Akapata mtoto nje.
Hoho.
Kwa kupata mtoto nje, yule bibi ndo akakasirika. Kwa safari za Dodoma, za wapi wapi. Sasa hivi Pilipili anajitahidi arudi kwa nguvu mjini, si ndio Juma?
Na hajamposti siku nyingi, walikuwa wanapostiana siku
Ndio.
Alikuwa anapostiana.
mbili tatu.
Kwa yule bibie ndo kakasirika. Na bibie kama bibie ana move on, unasikia naye ana move on.
Hawezi kwa sababu yeye ndoa yake inambana.
Inambana.
Labda otherwise so ana mtoto watengane vyumba ili mnanilio nyumba moja lakini watengane.
Wana mtoto. Na sasa hivi hawapo pamoja.
Mchezo wa kutengana vyumba bwana huo.
Hivi wenzetu kwa imani yao hawapeani talaka kabisa.
Utakuja kupigana nyundo bure.
Wale hapa mpaka nani ndo kifo kitakuwa labda ni kesi iwe kubwa sana.
Kufa kuzikana.
Yaani mnaruhusiwa lakini kesi iwe kubwa, yani vikao vinakuwa vikubwa vingi.
Kuzikana tena hapo.
Yaani sie wala hamna ugumu.
Kichoka kula kona.
Yaani unasikia Juma?
Sie kwetu asubuhi unaolewa, jioni unaondoka.
Yaani kuachana kupo kwao, lakini vikao vinakalika vikubwa.
Vikubwa ndio.
Vikubwa vikubwa, ni vikao vizito vile. Mnahusisha si maaskofu manini, unajua mnaenda kwa ngazi za kufuata.
Wanachukua muda sana.
Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba Pilipili ni kweli wanamtafaruku kidogo, ndo ndoa mitikisiko ya ndoa inapotokea.
Mtikisiko wa ndoa upo.
Lakini Pilipili msimuone kwa sababu anajiandaa ndo anarudi mjini. Almost alishapoteza, yani unajua ndo anarudi.
Nitakuja kuwapeni ex. Ngoja kwanza nakuja sasa hivi.
Ndio nakwambia sasa hivi anatokea toka huku.
Nakuja kuwapeni story moja hivi lakini off mic.